Jambo mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia mada tofauti tofauti ambazo zinahusu maisha ya jamii. Na katika kipindi hiki tunatumia kurunzi ambayo ni neno la Mungu kwa ajili ya kukuwezesha wewe kuelewa Mungu anahitaji nini katika maisha yako. Leo tuna mada muhimu sana. Na kabla hatujaingia katika hiyo mada, ningependa kujulisha kwamba tuna wageni maalum ambao wanatusaidia kuelewa ni nini Mungu anahitaji katika maisha yetu ya jamii. Kwenye ukumbi siku ya leo tuna dada yetu ambaye pia ni mchungaji. Dada Esther Kamau anatumika sana kwa ajili ya kufundisha na kuelekeza jamii katika njia inayostahili. Dada Esther, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru, asante.
Karibu naye ni mwalimu Bosire Momanyi. Ni mwalimu ambaye nimemjua kwa muda sasa, na kazi ambayo anafanya licha ya kuwa tu mwalimu katika shule, yeye ni mwalimu katika jamii. Na tunashukuru kwa sababu amekubali kutuletea mchango wake katika kipindi cha siku ya leo. Karibu sana mwalimu.
Jambo mtazamaji,
Karibu na mwalimu ni mchungaji wetu Abednego Lwandanyi. Abednego Lwandanyi ni mchungaji ambaye anapenda sana mada ambazo zinahusu familia, na yeye ni mwalimu licha ya kuwa kwamba ni mchungaji, anafundisha na kuelekeza jamii katika njia inayostahili. Na ninafurahi kwa sababu atajumuika nasi kukusaidia wewe mtazamaji kuelewa mada hii. Karibu sana mchungaji.
Asanteni, karibu watazamaji.
Mimi ninayekusimulia ni Alice Muchanji Siminyu, na ninafurahi kwa sababu umeendelea kukubali kukaa pamoja nami katika kipindi hiki. Karibu sana mtazamaji. Mada ambayo tunaiangalia siku ya leo ni mada nyeti, kwa sababu wengi wetu kwa njia moja au nyingine tunakumbana na watu ambao wanaitwa mashemeji, haswa watu ambao wako katika ndoa. Kama ikiwa umeweza kutunukiwa ama una bahati ya kuweza kuwa na jamii, kwa njia moja ama nyingine utakutana na watu ambao wanaitwa mashemeji. Na labda kwa yule mtazamaji ambaye hajaelewa kabisa mada hii inazungumzia nini, ningependa tu tutoe tu kionjo kidogo kuelewa mashemeji ni akina nani ama shemeji ni nani. Nikianza na wewe dada Esther.
Okay, asante. Nafikiri mashemeji ni wale watu ama ninaweza nikazungumza nikisema ya kwamba shemeji ni wazazi ambao ni wa upande mwingine. Mfano, mimi ninapokuwa nimeolewa katika ndoa ama niko katika ndoa yangu, nina mashemeji wangu ambao mwanzo kuna wazazi wa mume wangu ambao ninachukua ya kwamba ni wazazi wangu, lakini ni wale waliomzaa ama wale ambao wamemzaa mume wangu. Na pia kuna mandugu na madada ama mandugu wa kike na kiume ambao pia wamezaliwa pamoja na mume wangu. Naelewa mashemeji ni hao.
Asante kwa ufafanuzi. Mwalimu, labda una wazo tofauti?
shemeji ni moja ya watu ambao wanakuja kupanua ukoo, kwamba kuna wale mnaozaliwa, kwa hivyo mnahusiana kwa sababu ya damu, na hawa ni wale ambao wanakuja kwa sababu ya ndoa. Na watu wote ulimwenguni kwa wakati mmoja au mwingine lazima watakuja kwa mashemeji, kwa sababu kama hata si yeye kwamba ataoa dada yake, ndugu yake, ataolewa namna hiyo.
Mashemeji. Yake.
Kwa hivyo hao wanakuwa mashemeji, na kulingana kwa lugha ya Kiingereza huwa inaitwa in law. Kwa hivyo kuna mpaka wa ushemeji kwamba dada na ndugu wa mume au dada na ndugu wa mke, baba na mama wa mke na baba na mama wa mume.
Mke. Yeah.
Wale wengine kwa jamii ya Kiafrika wanajiita mashemeji, lakini katika lugha halisi kamili ya inayoenenda hasa kutoka tafsiri ya Kiingereza, hao wengine huwa si mashemeji, ni watu tu wa ukoo uliopanuka, lakini jina shemeji linaweza kukosa kuwahusu wao.
Mchungaji, labda kuna tafsiri tofauti ya neno shemeji.
Katika Kiswahili vile ambavyo ndugu zangu na dada wamesema ni hivyo, ni watu ambao wana uhusiano wa karibu sana. Dada zangu na ndugu zangu ndio mke wangu anawaita mashemeji. Na pia na mimi na mashemeji, ndugu na dada wa mke wangu pia ni mashemeji. Kwa hivyo ni watu ambao tuko nao na lazima tuwe nao. Kama umeoa lazima uwe na shemeji.
Na kama una dada lazima utakuwa na shemeji.
Lazima uwe na shemeji.
Nashukuru kwa hizo fafanuzi zimetupatia msingi wa kuelewa shemeji ni nani. Mtazamaji pamoja na sisi hapa tumeelewa.
Uhusiano wa mashemeji, kati ya mashemeji na familia ambazo zimeanzishwa ama zinaendelea, mara nyingi unakuwa na mambo fulani fulani ambayo hayaendi sawa. Inawezekana kwamba uhusiano kati ya wanandoa na mashemeji unaweza kuathiri ndoa. Kwa sababu hawa ni watu wageni, unajaribu kuwaelewa. Kuna watu unajaribu kuelewa tabia zao na kuishi na uhusiano huu unaathiri ndoa vipi? Mwalimu.
Kabla sijajibu hilo, kwanza ningependa, kwa sababu kwa Kiswahili sasa kuna mama na baba. Kiswahili wanaitwa wakwe. Sasa kuna mama mkwe, kuna baba mkwe. Kwa lugha ya Kiswahili tena sasa shemeji inakuwa kwamba ni wale mandugu ambao wanao kuwa pale. Sasa kuna athari ambayo inakuja wakati mwingine na kuna faida ambayo inakuja katika ndoa kwa kuwa kwamba tuna mashemeji, tuna wakwe.
Uhusiano.
Sasa kwanza lazima tuweze kushukuru kwamba mama mkwe na baba mkwe walituletea mume, wakatuletea mke. Hiyo ni faida kubwa, maana wasingekuwepo pengine haungepata.
Haungepata ule mume.
Kwa hivyo lazima tuweze kuona. Lakini kuna aina kama tatu ya wakwe hasa. Nataka kuzungumzia wakwe. Kuna wale ambao wanataka kutawala jamii, kwa sababu kabla hujaoa unakuwa tu ni mtoto wa baba.
Baba.
Sasa huyu pia anapoleta, sasa kama mimi nimeoa, mama yangu anataka mke wangu akae kama dada yangu. Na huyu hakuzaliwa na huyu mama. Sasa anamlazimisha, analazimika kumkosoa kila siku. Kwa hiyo anataka kutawala matamshi yake, anataka kutawala mwelekeo wake, anataka kutawala hali ya upishi, anataka kutawala hali ya kufaa wakati anaamka, wakati analala, jinsi anavyokaa, kutawala. Kuna mtawala kama huo. Alafu kuna yule ambaye mkosoaji, hata muelezei anataka nini, lakini ni kuona makosa tu.
Kila wakati.
Wewe unacheka sana, wewe unacheka sana, unaniaibisha kwa kicheko. Wewe ni mfupi sana. Yaani kila kitu ni kibaya.
Ni mbaya.
Hujui kutunza mtoto. Kwa hivyo kuna watu wa aina hiyo. Kuna wengine waingiliaji kiasi kwamba anaamka asubuhi na kuja kukaa kitako kwa jikoni ya mkwe.
Ya mkwe.
Kwa hivyo hao ni wanaleta matatizo. Lakini pia wale wazuri wanakuwa washauri wema, anakuja anamwambia msichana wangu, sasa wewe ni mdogo, sasa nitakuelekeza namna hii.
Na namna hii.
Pia na baba mkwe wa upande ule mwingine akinipata barabarani ananielekeza kwamba mtatuza msichana wangu hivi na vile. Kwa hivyo anakuwa mwelekezaji, na tumekuwa na mfano nyingi hata Bibliani na hata katika maisha yetu ya kawaida.
Kwa hivyo athari zinaweza kuwa kwa uzuri ama kwa ubaya.
Kwa ubaya.
Lakini mchungaji, unapoangalia athari ni upande upi ambao unasumbua hasa? Sababu kuna mambo mazuri ambayo yanaweza tokea kwa uhusiano huu na kuna yale mambo ambayo ni mabaya. Na ni vizuri tunapoanza tunatafuta ramani, lazima tujue tunaanzia wapi.
Asante.
Wewe kama mchungaji, najua una jambo la kusema kuhusu mada hii.
Nashukuru dada Alice. Nafikiri ni vizuri kuanza na neno la Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 24 inasema, ndivyo maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake, akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja. Huyo mwanamume na mkewe wote walikuwa, hiyo si muhimu sana sehemu hiyo ingine. Lakini nataka niseme kwamba katika neno la Mungu mwanamke na mwanamume tunapooana, ijapokuwa katika ndoa tuna vitu tunaita inclusive na pia kuna exclusive. Unapooleka kama msichana, watu wote wamekuoa. Unaona mashemeji wanakuja wanasema huyu ni bibi yetu, kila bibi yetu, mtoto wetu.
Hiyo ni tamaduni zetu.
Na kuna values, kuna vitu ambavyo kama mmeona, kuna vile ambavyo ninyi mnataka mwende. Kwa hivyo athari hizo ni nyingi mno kwa sababu ya malezi, mambo ya mazingara, vile community hiyo vile. Lakini Biblia inasema kwamba wale wawili lazima wawe na agenda.
Wawili.
Wakati sisi tunapoona, sisi ndio tuna ile muktadha, tuna sababu ya kuoa ama kuoleka. Na lakini mama mkwe anaweza kuja na unajua kabla kama hujaoa, mimi kabla sijaoa, pengine nikiwa nafanya kazi, Nikikuja nakuja na sukari, nakuja na mkate, ninaleta mama ananichukua kama mzee mwingine.
Unamletea mama.
Baba yangu yupo lakini mimi naye
Uko hapa
Mzee.
ni kama ni mzee wake wa kuleta vitu.
kando kwa ajili ya
Sasa wakati huyu mtoto watu anapokuja, mama anaanza kusema sasa huyu anakuwa competitor.
Amezuia.
Huyu amekuja sasa, sukari inaanza kupungua kidogo, mkate unapungua kidogo.
Kuna ushindani, kuna ushindani.
Sasa huyu ameanza kupunguza mahitaji yangu, hata sasa sioni kitu, anaanza kumchukua kama sasa ni mke mwenza.
Na inaleta chuki.
Kwa hivyo huwa ni bahati mbaya, na katika Afrika mtoto ni mtoto tu, hata uwe umeoa bado mama anajua dada zake, na dada wanaweza kuja kwa nyumba, unaona anapita tu mpaka bedroom, anasema hii ni nyumba ya ndugu yetu, anachukua television hii anasema hata hii nitaenda naye.
Ya ndugu yangu.
Sasa mpaka unamuuliza, na sasa na wewe sawa, si nao umeoleka?
Ehe.
Anasema lakini unajua hata mimi ndiye nilikulea, nilikuwa nakupeleka shule. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tumezoea lakini si vitu vizuri. Vinaleta utengamano, vinaleta chuki, lakini nataka nahimiza kwamba ndoa ni kitu kizuri sana. Lakini isiingiliwe visivyo. Mtu yote anapokuja kwa nyumba, kama umekuja kwangu wewe ni mgeni wangu, hata ukiwa dada yangu, ujue hiyo ni serikali mpya. Na president ya nyumba hiyo ni mke wangu. Ukitaka kitu, ukitaka kukula vizuri, uwe rafiki wake. Utapata pesa zangu, utapata ama namna gani dada Esther?
Utapata muda, utapata vitu vyote.
Lakini ukianza kumchokoza basi inakuwa nyuki, asali sinakosa.
Inakuwa. Asante mchungaji. Dada Esther, kuna uwezekano wa watu kuishi na mashemeji vizuri? Kwa sababu ukipata haswa wanadada, kwa sababu wanadada ni kama ndio wanaathirika sana na mambo ya mahusiano ya mashemeji na katika ndoa, kuna uwezekano wa watu kuishi vizuri na mashemeji?
Yeah. Kuna uwezekano. Nikiongelea upande wa mandugu na madada wa mume wangu mfano, kuna uwezekano sana wa sisi kuishi kwa amani ikiwa tutakubali hivyo. Kitu cha kwanza, mume wangu anafaa kuelewa kwanza kwamba dada zake walikuweko na walikuwa wazuri, warembo, walikuwa na kila kitu, lakini bado haikuwezekana kuishi na mmoja wao.
Ni kweli?
Yeah.
Aha. Alitoka, kanitafuta, nikakuja.
Akakupata.
Kwa hivyo hakuna siku mimi mke wake nitakuwa dada yake, nitaishi kuwa mke wake.
Haiwezekani.
Namba 2, mimi pia ambaye nimekuja ninafaa kuelewa jambo moja.
Ehe. Ehe.
Licha ya kwamba nimeletwa katika hiyo boma, siwezi kuwa dada ya mume wangu.
Ni kweli.
Siku zote ana madada zake na itaishi hivyo. Na ujue wana uhusiano wa damu. Lakini sisi hatuhusiani katika damu. Lakini pia kuna kile kitu ambacho Mungu ameweka very strong katikati yangu na yeye. So kitu ambacho nataka kusema ni ya kwamba tunaweza ishi kwa amani ikiwa kila mtu atasimama katika nafasi yake. Mimi ni mke ni mke wake, mimi ni mama wa hiyo nyumba, nikae kama mke wa hiyo nyumba. Yeye naye ni dada ya mume wangu, akae kama dada yake na tuheshimiane. I think kila kitu kitaenda sawa.
Kila mtu achunge laini yake.
Achunge laini yake. Kitu kingine ambacho huwa napenda kusema ni kwamba unaweza ukanikoroga leo. Leo.
Mkorogo.
Lakini unaweza ukanikoroga leo. Lakini
Kesho.
Itakuwa
kesho utakuwa mahali pengine pia ukikorogwa.
Utanihitaji.
So mtu anafaa ajue kwamba unaweza kukua katika sehemu hiyo hiyo tu.
Kabisa. Kwa hivyo ni vizuri sana ya kwamba wakati unapopewa heshima ama unapokuwa pahali, kaa na heshima, kwa sababu jinsi unavyoishi leo inategemea maisha yako ya kesho. Kwa hivyo unaweza ukaona kana kwamba unaninyima sana amani na inakupendeza hivyo, lakini elewa ya kwamba pia kesho na wewe utaenda mahali pengine ambapo pia utafanya nini? Hutapata hiyo amani. Pia kitu kingine, wacha wazee ama waume wawe security ya wake zao.
Hebu ni kukatize kidogo dada Esther, hapo hapo kwa wanaume kutoa ulinzi kwa wake wao. Mwalimu Bosire, wewe ni mwanaume licha ya kwamba una majukumu mbalimbali katika jamii, lakini unapata wanaume wengi ama wake wanajipata katika njia panda. Anashindwa atakusikiliza nani? Kwa sababu uko katika nyumba, dada yako amekuja anasema Bosire, hivi ndivyo unafaa kufanya. Na mke wako anakwambia mimi ndio mke wako, unafaa kunisikiliza mimi kwanza. Sasa kunakuwa ni kama watu wanavurutana. Na unaweza pata hata kwa kiwango kikubwa wale mashemeji wanamshambulia yule mke wako. Na unakaa ni kama hutaki kuzungumza. Una jambo gani la kusema kuhusu mambo haya?
Nashukuru.
Ndio maana wakati ndoa inaanza, Biblia inasema na mwanamume atamwacha mama yake na baba. Na ule unajua hapa Afrika kwanza ni nzuri, maana wanawake wao ukweli wanatimiza hiyo, maana wanawacha na kuama wanakuja hapa.
Anakuja kwako.
Na sisi wanaume na hatuhami sisi, hatuko hapa tunaleta mizigo.
Na anahama na kila kitu, mpaka suitcase.
Unawacha mke wako anatishwa na ndugu yako na hakukutafutia, labda kama umetafutiwa, lakini naona kama hata amekutafutia na amekuletea, akuachilie tu, maana amekuletea. Sasa mtu asikutishie maisha, kwa sababu weka mipaka, watu wajue kwamba hii sasa bedroom, ndugu yako aende kwenda kujipanza tu hapo, anapata suti yako, anafaa.
maisha Anavaa.
Mke wako wakimkataza, unaanza kumtetea.
Unasema hata sisi ndio tulifanya kibarua mpaka Bosira akasoma.
Lakini lazima tuwe na mipaka. Mizigo ya kuendelesha watoto wenzako itakuja tu kwa nafasi ya pili, lakini mke wako nambari moja na watoto wako. Kwa hivyo lazima tuweze kuelezana. Ukiona wamezidi sana, unawakaisha kikao kama mwanaume, maana lazima uchukue nafasi yako kama mtawala wa boma yake. Unamwambia sasa, ndugu na dada, leo nataka kuwakumbusha ya kwamba kwetu ni kwa baba huko. Mkinipata pale mnaweza kunipatia mashauri na nani, lakini nikiwa hapa kwangu, wacha mimi na mke wangu tutawale. Lakini lazima uwe mwanaume wa msimamo thabiti, kwa sababu lazima umtetee kwa juhudi zote. Usalama wake unakutegemea mwanaume.
Nashukuru. Katika hali hiyo hiyo, mchungaji, unajua watu katika familia tuna ile tunaita attachment, yaani kuna ule ukaribu ambao tuko na wazazi wetu kabla hatujatoka na kuingia katika maisha ya ndoa. Lakini wakati mwingine unapata uko katika ndoa, mke wako anakuambia ningependa tununue kashamba kidogo, kaploti, tujenge nyumba, tufanye biashara. Alafu mwanaume anasema ngoja kidogo niongee na mama. Ngoja nitafute baba tuongee. Na inakuwa ni kama ni mtindo kwamba kabla jambo lolote halijafanyika katika hii nyumba, lazima watu fulani wahusishwe. Na hatukatai ushauri, lakini unaweza pata baba aseme hiyo pesa yenye unataka kununua ploti leta kwanza, Tupelekee Nafula College.
Leta kwanza. Shule.
Na sasa hii jamii inajipata katika njia ya kutaka kuendelea, lakini bado kuna kujivuta nyuma kwa sababu ya maamuzi kama hayo. Una ushauri upi haswa kwa wanandoa?
Katika neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Psalms, yani Zaburi 133 inasema ni vizuri sana ndugu wakikaa kwa amani.
Zaburi.
Hiyo ndio matumaini ya ndoa kwamba lazima lakini jambo hili la mwanamume anaenda kufanya consultation. Kuna ile tunaita familia kuna ile familia ndani, the inner circle, na kuna familia ile nyingine tunaita extended family.
Pana.
Familia pana.
Waafrika tuna udhaifu huo wa extended family. Yaani kila mtu bado sasa mama, nimeoa lakini bado ni mama yangu, nashukuru sana.
Ana.
Lakini sasa kwenda kumuuliza nataka ninunue suti. Sasa unaenda kumuuliza mama, tafadhali nataka kununua suti.
Nipe ruhusa.
Anasema ni rangi gani? Usiende ninunue nyeusi, tafadhali uende ununue nyekundu. Aya, nataka ninunue shamba. Hiyo ni kusema kwamba wakati mwingine watu wanapooana lazima wawe na mikakati, wawe na malengo kwamba sisi tumeanza ndoa yetu na tunatumainia kwamba lazima tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Ni pia ni vizuri kuambia wazazi kwamba nimeoa. Sasa nimepata mshauri mwingine. Niko sasa na jamhuri yangu. Mimi nimeanza serikali yangu. Sasa kama kuna jambo nitawauliza. Kama ni muhimu sana. Lakini kama sivyo, si lazima uwe hata ukienda kule kwa mama kila wakati, ukienda pale unaambiwa tafadhali kuna chakula hapa, unakula huko, unarudi, unalala.
Unakula huko, Haukuli chakula cha mkeo.
Hata mazungumzo ni kidogo. Na mwanamke anataka kuzungumziwa. Wamama mke anapenda sana kuzungumziwa na ni vizuri sana kuzungumza na yeye. Sasa mambo ya kwenda kwa mama left right kila wakati inaharibu matumaini ya ndoa. Kwa hivyo mambo ya consultation unarudisha chini. Mambo ya kuuliza nataka kufanya hivi, nataka mambo ya kusema school fees, lazima uambie kwamba sasa nitalipia mmoja. Na lakini pia lazima pia mke wangu lazima tu balance pia, kwa sababu mke wangu pia anaweza kuna pia mke wangu anaweza kukataa. Hataki baba yangu, hataki mama yangu. Yaani yeye anataka mimi tu.
Lakini hataki baba yangu, hataki mama yangu, mimi tu ndio mzuri.
Shikilia hapo mchungaji, tutarudi hapo.
Hapana.
Mtazamaji, tunaendelea kuangalia mada kuhusu mashemeji, na hakika vile wazungumzaji wanavyoendelea kutafakari mambo haya hapa, mashemeji ni jambo ama ni watu ambao wanatakiwa kuchukuliwa kwa njia na kutumia hekima. Wacha niseme wanatumia hekima ya hali ya juu ili waweze kusaidiwa. Wewe kama mtazamaji, tunaamini kwamba unaendelea kupata mambo ambayo yatakusaidia kuishi na mashemeji vizuri. Tunapumzika kidogo kisha tutarejea. Usiende mbali. Karibu sana mtazamaji, na tunaendelea na kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia mada tofauti tofauti ambazo zinaathiri jamii katika njia moja ama nyingine. Na tutakukaribisha, labda umejumuika nasi kwa mara ya kwanza, tuendelee kujadili na kuona Mungu anahitaji nini sisi kuweza kuelewa juu ya jamii. Mada ya siku ya leo tunazungumzia juu ya mashemeji, na tulikuwa tunaangalia, je, inawezekana kwamba mashemeji wanaweza kuingia katika maisha yetu na kuathiri hata ndoa zetu, na tutaishi vipi na mashemeji? Hayo ndio maswali ambayo tunaendelea kuangalia na wageni wetu katika ukumbi siku ya leo, na tunakaribisha uendelee kuwa pamoja nasi. Dada Esther, tulikuwa tunaendelea kuangalia athari za mashemeji katika ndoa. Na ni swali tu ambalo kila mtu anajiuliza, nitaishi vipi na mashemeji? Kwa sababu unapata mtu anasumbuka sana ama anafikiria kuingia katika ndoa, lakini hana hiyo elimu ambayo itamwezesha yeye kuishi na watu ambao hajakuwa nao, hajui wanapenda nini, hajui wanakula nini. Ni vipi mtu ataishi na mashemeji kwa kujaribu kuweza kuishi nao vizuri?
Okay, asante. Jambo ambalo nataka kusema ni ya kwamba watu wanapoanzisha ndoa ama wanapoanza ndoa, na hasa hii ningependa kabisa kuiongelea kwa upande wetu sisi wanawake. Ni vizuri tuweze kuelewa vizuri sana ya kwamba ni maisha mapya umeanza. Na katika maisha haya mapya yana uwezekano mkubwa sana uweze kuyaweka yaweze kuwa ya furaha ama ya huzuni siku zote. Jambo ambalo nataka kusema ni ya kwamba kitu cha kwanza ninapozungumzia wazazi, ni vizuri sana sisi wamama ama sisi wanawake tunaoletwa katika jamii hizi tuweze kuelewa ya kwamba jinsi ambavyo unadhamini mzazi wako ni vile vile inastahili udhamini mzazi wa mume wako.
Wa mume wako.
Kwa sababu kitu cha kwanza, kumbuka, mtazaa watoto ama mumezaa watoto. Huyu mama unayemdharau huyu, unajua mara nyingi nimekuja kuona kwamba wazee ambao ni baba wakwe, sijui ni kwa nini, lakini wengi huwa wanapass mapema, huwa wanafa mapema, wanabaki wa mama.
Wanakufa mapema. Wamama.
So huyu mama ambaye unamuona ni mzee hapo, ni kana kwamba hana network, ana uwezo mkubwa sana wa kubariki ama kulaani watoto wako. Kwa hivyo ninaweza penda pia sana ya kwamba sisi wanawake tuweze kuchunga sana, kwa sababu unapata ya kwamba mara nyingi unamfanyia ama unamtendea mambo yanayofanya anajihisi vibaya ndani yake. Huenda wakati alikuwa na nguvu, kuna mahali hamukuelewana, kuna mahali alikupeleka mbio ulipoolewa, lakini hiyo sio sababu ya kuweza kuweka nini mipaka ama kulipisha kizazi.
Ni kweli. Mipaka.
Hapana. Jambo lingine pia, wazazi ambao ni wazazi wangu mimi, mama yangu pia anaweza changia sana katika nyumba yangu jinsi ninavyoishi. Kuna
Umeshaolewa lakini mama yako anakuja.
ndio hiyo, hanielekezi, anataka tu upendo wote ninarudisha kwake, wakati ambapo mimi niko katika boma ya watu wengine. Unapata ya kwamba mimi nina mfano hai kwamba kuna mtu ambaye kuna kijana ameoa katika kijiji kimoja, na yani kwao kwenye amezaliwa na kwenye ameoa ametoa
Na pahali ambapo amepata mke.
Karibu.
msichana ni karibu, ni majirani. Then wametoka wameenda mbali kikazi, wanaishi kwingine. Lakini kila mara wakati wanakuja, msichana hakanyagi kwa kina mzee, anaenda kwao.
Anaenda kwao peke yake.
Msichana hakanyagi kwa kina mzee, anaenda kwao. Mpaka amefundisha watoto wao ya kwamba ile boma si ya maana, tutakujanga hapa. So nyinyi mkitembea kwa barabara mnakutananga na watoto wenu. Oh, kumbe mko hapa. Tuko hapa, lakini hakanyagi kule. Jinsi ambavyo mchungaji alisema, inawezekanaje hautaki wazazi wa mume wako, unamtaka yeye mwenyewe? For sure alitoka juu akaanguka.
La.
Alizaliwa.
Mithili ya kusema sitaki ng'ombe na unakunywa maziwa.
Alizaliwa.
Kweli.
Inatakikana pia uweze kudhamini hao wazazi.
Aha.
Haya, kitu kingine maandiko yanasema ya kwamba tafuta kuwa na amani na watu wote.
Kila mtu. Yeah.
Wakati mwingine sisi hata kama huwa tunachokozwa, wakati mwingine pia tuko na nia ingine mbofu.
Sasa wasichana ama wanawake ambao wameolewa
Wanawake ambao wameolewa, unapata ya kwamba unataka kuweka mambo ya kuwe very tight, ni kana kwamba hii serikali ni ingine, yani kuna serikali na kuna opposition kwa hiyo jamii.
ni kama kuna vita, ni kama kuna vita.
Siku zote ukitaka kutafuta amani, Mungu atakuwezesha.
Amina.
Na pia jinsi ambavyo mwenzangu alisema, mchungaji alisema kwamba ukitaka kuishi vizuri, na hii ninaongea through experience, kwamba wewe msichana ama mwanamke uliolewa kwa hiyo boma, ukitaka kuguza moyo wa mume wako, chukua mama yake weka hapa.
Ah, hapo hapo. Hapo hapo Esther.
Unajua kidogo Alice, kabla hujanikata, sio wasichana wengi wanajua isiri, na pia si rahisi, kwa sababu wakati mwingine yule mama anaweza akakuonyesha tu mimi sikupendi na hata ukuingi kwa roho yangu.
Na akukatae kabisa.
Lakini ni jukumu lako na uwezo ambao umepewa. Unajua mwanamke amepewa uwezo wa kushawishi na Mungu. Si unaona tu anaangusha Samson, ana huo uwezo wa kushawishi. Kwa hivyo kuna uwezekano pia kushawishi huyu mama mpaka akaingia kwa box yako. Si box yako umkandamize, lakini weka yeye hapa.
Lakini muishi vizuri.
Kabla mume wako hajamfikishia sukari, we ndio unafaa kupeleka.
Wewe ndio wa kwanza.
Kama hana nguvu, huenda wasichana wake wametoka, wameenda, wameolewa, wameenda. Oshea huyu mama nguo.
Wewe ndio unafaa.
Inakugharimu nini? Inakugharimu nini kufika kwake kumwambia mama, leta manguo yenye uko nayo nikuoshee? Baraka haitoki karibu.
Umesema vizuri Esther. Na unajua hili ni jambo, si jambo rahisi Elder Bosire, ni kwamba wakati mwingine unafika kwa familia na unakataliwa. Unafika hivi na mama kabisa hata anakuambia wewe hutaishi hapa. Msichana kama huyu atajaribu namna gani ama mwanamke kama huyu ili aweze kuingiliana na mashemeji licha ya kwamba anaona dalili za kukataliwa ama hata anaona kabisa wamemkataa.
Avocado. Nilipoanza kula avocado niliichukia sana.
Yes.
Hii avocado hii.
Nikaichukia sana avocado tu nikaichukia, lakini watu wakanisihi vile ni nzuri. Sasa siku hizi mimi hunitoi kwa avocado.
Wewe ndio wewe na avocado.
Wewe ni mwalimu sasa.
Sasa mimi mwanaume nimependa mke wangu nikamleta. Ni makosa sana ndugu yangu pia mpende, kwa sababu sasa tutaanza kupambania huyo mke. Ni vizuri wanapokataa mara ya kwanza, maana inaonyesha mimi peke yangu ndo nampenda.
Ndio unampenda.
Sasa katika ile sehemu ambayo inahitajika, ni heri niwafundishe ya kwamba mimi peke yangu ndo nampenda, lakini katika sehemu fulani fulani tunaweza kukubaliana. Na wewe pia utajiuza kwao katika utendaji, jinsi ambavyo unakaribisha wageni, itakuwa vizuri ili usije ukawa sumu. Kuna kitu ambacho nitaka kusema kuhusu mashemeji. Wajua pia dada ya mke wangu amekuja nyumbani na kwa wakati fulani anaonekana sura inafanana ya mke wangu.
Ni kweli. Na mke wako?
Wengine wanapewa majaribu na wanaenda mjini, unaona wameharibu mambo. Alafu huyu shemeji naye anaanza kunijulisha, unajua huyu dada yangu huwa ni mkali huko nyumbani, hata huwa ana kiburi, hata sijui mlikujaje. Yani ni kana kwamba anaonyesha kati ya yeye na mke wangu afadhali yeye, na anaweza kuniroga mpaka nikakubaliana na yeye.
Na dada yake. Anakuroga na maneno tu.
Na maneno matamu. Sasa naanza kuona ubaya wa shemeji, na wakati mwingine naangukia. Kuna jambo fulani ambalo pia hufanyika ambapo mama mkwe wangu anakuja anatembea, anakaa hapa wiki nzima.
Anakaa kwako tu.
Na anafaa tu, yeye amekaa kisasa, sasa amefanyiwa plastic surgery, hata sura.
Hata ako na simu ya rununu
Sasa yeye ni wa kisasa, ananipa SMS, mtoto wangu umelalaje, tuna
mna chat.
Aya.
chat usiku na mama mkwe.
Na mama mkwe.
Yaani
Sasa hayo ni matatizo.
Hiyo ni hatari.
Swali ambalo tunajibu, je,
modernity ya modernism.
Sasa.
tunaweza kaa vizuri na hao watu kwa heshima? Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Naomi na wakwe wake. Ninashangaa jinsi ambavyo hata baada ya watoto wake ambao walisababisha ukwe uwepo walipokufa, hawa wasichana bado walikuwa Wanajishikilia.
Wanajishikilia kwa mama yao mkwe.
Wanashikilia kwa sababu wanaona kwamba afadhali na mama mkwe kuliko hata mama wangu mzazi.
Mzazi.
Na unajua kupitia kwa hapo baraka za Mungu zilimwagika mpaka Yesu akapitia katika laini hiyo. Na mwangalia Musa. Musa anatunza ng'ombe na mbuzi za baba mkwe. Anamheshimu. Lakini sisi wakati mwingine tunataka tujitajirishe kutokana na wakwe zetu. Kwa hivyo kama Musa alikuwa na uwezo wa kukaa na mke wake vizuri katika boma yake, hata na sisi tuna uwezo wa kukaa vizuri.
Zetu.
Na hata Mungu anaweza kunena nasi tukiwa kwa wakwe wetu jinsi ambavyo alivyonena na Musa akiwa kwa wakwe wake.
Ni kweli.
Kwa hivyo kuna uwezekano.
Usia mzuri. Nani mchungaji, kuna wakati mwingine ndoa zinaanza na mwanzo ambao uko ni tete. Huyu ni kijana mdogo anataka kuoa na anakuja kwako kama mzee na unamweka katika hali ya unamwambia huyu msichana wangu nimesomesha mpaka nimefikisha PhD. Na hata unapomwangalia ninakupea kitu cha maana sana. Kwa hivyo mahari yako nataka unipe milioni 1 na nataka ng'ombe kadhaa zile za grade za kutosha. Na unapata kijana anaoa katika hali anahisi kwamba hawa wakwe zangu wako hapa ni kama kunitumia na kuchuma kutoka kwangu.
Kuchuma mali.
Sasa uhusiano unaenda ukifanya nini? Ukiwa baridi. Mpaka huyu kijana hata anapoingia katika uhusiano wa ndoa anamwangalia mke wake kama chombo ambacho alikinunua kwa pesa ya hali ya juu na anaweza kukitumia katika njia yote. Jambo hili haswa wakwe ambao ni wanaume sana, kwa sababu hao ndio wanashughulika katika mambo ya kujadili mambo ya mahari na kadhalika. Ushemeji huu na mambo ya mahari, tutasaidia aje jamii ziweze kuja katika kiwango cha kusema kwamba watoto wetu hawauzwi, lakini tunataka jamii ziweze kuendelea?
Asante dada Alice. Nafikiri jambo hilo ni muhimu kwamba wazungu wanasema cheap is expensive. Yaani vitu ya bei nafuu rahisi huwa ina bei ghali kwa sababu ya inapungua nguvu na sura na kadhalika.
Pia ni ghali tena. Mhm.
Tuseme hakuna kitu unaweza kutoa katika ndoa ambayo kinalinganishwa na yule ambaye unapata.
Mhm.
Kwa sababu mke wangu, dada zangu hawakuweza. Hakuna mtu mwingine, ni yeye tu alichukua nafasi hiyo.
Mm.
Sasa kitu kubwa ni kinacholeta pamoja jamii katika ndoa ni upendo.
Mhm.
Upendo ndio inaunganisha mke na mume.
Mhm.
Haya mengine ni shukurani.
Mm.
Na ni shukurani kabisa. Ni shukurani, na ni vizuri mimi nikiwa na mtoto msichana ama wale wazee wenzangu ambao mna watoto wasichana, ujue kwamba dhamana ya mtoto wako haiwezi kulipwa.
Mm.
Because it's life, ni uzima.
Mm.
Na unamtoa anaenda, anaachana na wewe, anaenda anaishi na mtu mwingine ambaye sio ukoo wako. Kinachowaunganisha ni upendo. Kwa hivyo jambo hili la kusema kwamba nipe 500,000, nipe 1,000,000, hiyo ni si vizuri. Ni vizuri umwambie kile mtakuwa nacho, kushukuru Mungu na kushukuru pia utumishi wetu. Mambo ya elimu bado mapato, hata huyo mtoto akioleka bado atawatunza.
Atawatunza nyumbani.
Ameenda tu kupata familia nyingine, lakini bado pia ana watu wake. Kwa hivyo jambo hili limekuwa jambo mbaya. Na mimi ningependa pia kuambia wale vijana wanataka kuoa kwamba ni vizuri unapochukua mtoto ya mtu uwe jifunze kusema asante. Ni muhimu sana. Kwa sababu asante inaweza kuwa ni shilingi 1, lakini hiyo ndio ulikuwa nayo.
Mm. Mm.
Ama hata hakuna kitu, useme tu asante na unipende. Unipende mimi na upende mtoto wangu na upende mama yake na upende jamii yetu.
Mhm.
Huo upendo ndio sisi tunataka. Kwa hivyo mambo hii ya wazazi kusema lazima, hiyo ni kitu ambacho ni kipagani. It is not Christian.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu Yesu alitununua kwa dhamana ya damu ya mwana wake, alitununua sisi kwa damu yake.
Mhm.
Na it is not measurable. Huwezi kupima ati sasa.
Huwezi kupima.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba ni vizuri kutoa shukurani.
Mhm.
Lakini shukurani yako inategemea na vile Mungu atakupatia. Kwa sababu hata kama ni ng'ombe, pesa, ni Mungu anakupatia.
Mhm. Mhm.
Hata mke huyu Mungu amekupatia. Kwa hivyo tusio watu wa kulazimisha.
Mhm.
Ndugu Bosire anasema kwamba lazima mtoto wangu, hapana. Hiyo hakuna kununua na kuuza katika mambo ya ndoa. Slave trade hakuna.
Mhm.
Ningependa kusema hivi,
Yeah, ndio mwalimu.
Kama unataka kuwa tajiri kwa sababu umezaa msichana aliyesoma, mshauri vizuri asiolewe ili utajiri baki wapi?
Ibaki kwa boma yako.
Kwa boma.
Lakini kama umekubali aolewe, usitarajie kujitajirisha kutoka kwake na ameondoka.
Kupitia.
Kitu cha pili ni kwamba pia wewe msichana ambaye umeolewa, wakati mwingine hiyo ndio inaleta mtafaruku kwa boma.
Kwa boma.
Unaonekana kana kwamba unataka kusababisha hii boma iwe maskini. Yaani ponga points za huyo boma inaanguka yote chini. Huyu jamaa alikuwa na suti tatu, lakini tangu aoe imebaki moja tena, kala imebadilika.
Moja.
Imebadilika.
Alikuwa na viti, sasa tangu aoe
Zimerudi chini.
umeleta umaskini katika boma.
Boma ile.
Kuna uwezekano kama huo wa kuleta matatizo kama hayo katika boma. Kwa hivyo tuchunge wazee, naomba na kwamba tuweze kusaidia upande wote ili waimarike, kwa sababu itakuwa furaha. Nami pia nikioa na naona ile familia iko chini kidogo, kwa sababu pia nahusiana na wao na kuna nafasi ya kuwainua. Hata wasipouliza ni jukumu langu kwa mfano sasa mama wangu pengine alikuwa nyumba ya nyasi, mimi niko na uwezo, kwa nini nisiende nimjengee nyumba ya
Kwa support.
Umjengee nyumba.
mabati? Kama hakuwa na viatu, sasa leo naenda nachukua viatu na namnunulia, hatua kwa hatua.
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 Lakini pia wasisukume kwa lazima, wanajisukumia, we peleka huyu mtoto kwa shule, lazima ujatulia meza, vitu kama hivyo.
Kulazimisha. Dada Esther, uhusiano kati ya msichana na mama mkwe wake mara nyingi unakuwa na tashwishi sana. Si marafiki wa kwa kawaida.
Yeah.
Ni uhusiano ambao kila wakati lazima usukumwe, upigwe pasi, lazima uwekwe kwa njia style fulani ndio uweze kukubalika. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa baba mkwe. Unapata msichana ameolewa katika familia, kuna baba mkwe na kuna mama mkwe. Na huyu baba mkwe wakati mwingine anajua mke wake vizuri sana na anamuelewa. Na anaona huyu mama mkwe kabisa anaendelea kusukuma na kutesa familia ya vijana wake. Na labda huenda wakati mwingine vijana wanashindwa hata kujieleza kwa sababu ya nguvu yenye mama ako nayo. Hawa wazee wana jukumu gani haswa katika hii hadithi nzima ya ushemeji?
Okay, jambo hili naweza penda kusema ya kwamba pia inategemea jinsi ya watu walivyoanza. Nimekuja kugundua katika boma nyingi utapata ya kwamba wakati wazazi wawili, mke na mume, wanaendelea kusongesha miaka yao, sijui usemi wa wanaume huo unaenda wapi.
Ni kama unapotea.
Unapungua, unapungua. Sijui unajua wakati unaweza pata kwamba mzee alikuwa anajua kusema hii nimesema hapana na inabaki hivyo. Lakini wakati wamelea watoto, kuna vijana wanaume, sijui sauti ya huyu mzee hasa huwa inaenda wapi.
Haisikiki.
Because utapata ya kwamba mama sasa ndiye anasema. Na wakati ambapo anasema, mzee hawezi akamwambia kwamba ni nini unauliza nyumba ya kijana yako. Lakini kuna mzee alivunja rekodi wakati mwingine. Akaambia mke wake, sikia, sijui ni nini unaulizanga hii nyumba ya watoto yako. Hukutaka waoe. Tena tofauti yako, unajua ilikuwa ya ajabu, maana alimwambia tofauti yako na huyo msichana ni kwamba tu wewe ulikuja mbele, lakini nyinyi wote ni wageni. Yeye ni mgeni, wewe ni mgeni. Unajua mzee alikuwa amefika kiwango ya kukasirika.
Amekasirika sasa.
Akamwambia sijui mnasukumania nini, nyinyi wote ni wageni. Mimi nikisema muende, kijana yangu akisema bibi yake aende, na mimi niseme wewe uende, nyinyi wote mnafanya nini?
Aende. Mtaenda nyinyi wote.
Mnaenda.
Mnaenda.
Ni nini mnasukumania? Kila mtu asimame katika nafasi iliyo yake.
Yake.
Utapata ya kwamba pia ni vizuri wasichana pia ambao wamekuja wawe mfano bora na pia wakubali kuheshimu wazazi wote. Ninakumbuka sana ya kwamba wakati nilipoolewa nilipata my dad in law. Na hakuwa mzee rahisi, alikuwa anaweza onja kidogo, lakini alikuwa ni mzee mwenye msimamo. Lakini alikuwa anajulikana sifa zake kwamba ni mkali. Hata majirani walikuwa wanajua ni mkali. Lakini wakati nilipokuja nikagundua ya kwamba kuna njia moja ambayo unaweza fanya mambo makubwa, kitu kinachoitwa unyenyekevu. Tena namba 2, tafuta ni nini huyu mtu anapenda, ni nini huwa inamfurahisha. Nilipokuja nikaangalia nikapata ya kwamba baba yangu mkwe anapenda samaki. Baba yangu mkwe anapenda uji ya kuchachisha.
Ya wimbi.
Yenye imechacha kabisa, ni kali. So ningeenda kwangu nipike hiyo uji jioni jioni wakati ametulia kwa kivuli, nipike ninaleta.
Unamletea.
Ninaenda wakati Mungu amenijalia, nimeenda pahali shughuli, nimefanikiwa kibiashara kidogo, nachukua kashati mzuri, ninakuja ninaosha, ninapiga pasi vizuri, ninapelekea.
Unamnunulia.
Nataka kusema ya kwamba kuna shughuli nyingi sana ambayo ilinipelekea sisi tukaweza kufanya na huyo mzee kiasi ya kwamba hakuna mtu angeamini, maana watu walimuelewa ni nini, ni mkali.
Ni mbaya.
Lakini inapofika mahali ambapo amefika na ameona ya kwamba huyu mtoto ana uwezo wa kunyenyekea na mnaendanisha. Lakini unafika kwa boma ya wenyewe, jamani, unakuwa pembe, unaweka pembe zinaangalia juu,
We ndio kusema
hata ng'ombe huwezi fungulia ikunywe maji. Wewe uko kwako tu, kazi yako tu ni kufua tu nepi na kuanika waya kutoka hapa mpaka huko na pegs. Unaanika tu, unaanika tu. Huwezi fungua hata ng'ombe ikunywe maji uirudishe kwa boma. Watu wengi wanaanza kukushuku, na hata ile upendo unaodai kwa hawa wazazi for sure hautaipata, na itakuwa bado ni huzuni kwako, itakuwa bado ni shida kwako.
Tunakubaliana kwamba kuishi na mashemeji inahitaji hekima ya hali ya juu.
Hekima.
Na si tu hekima, bali ni pia kujifundisha kukaa nao na kuwaelewa. Ikiwa mimi kama msichana nitaelewa mama yangu mkwe anapenda hivi ama baba yangu mkwe anapenda hivi, itanisaidia mimi kuweza kujua ni vipi nitahusiana naye. Hata wale mandugu na madada nitajua ni vipi nitahusiana naye. Kuna sehemu tu ambayo inafika ambapo tunashindwa kuvumilia. Tutafanya nini? Tunaenda katika muda mfupi wa mapumziko, alafu kisha tunaporejea tunaangalia ikiwa kwamba mambo ni kama yanaenda mrama, wewe kama mwanandoa unapaswa kufanya nini? Kwa sababu hawa mashemeji wapo na ni lazima tuishi nao, na ni vyema tu kwamba tukizungusha kurunzi yetu, Mungu atuoneshe njia ndio hii, utafanya nini? Usiende mbali, tutarudi muda mchache ujao. Karibu tena mtazamaji, uko katika kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Siku ya leo tunaendelea na mada nyeti, mada ambayo inazungumzia juu ya mashemeji. Na tumejifundisha mambo mengi tu kwamba licha ya kwamba wewe ama familia zingine karibu nawe zimeweza kujumuika pamoja kupitia kwa ndoa, mashemeji ni watu ambao tunaweza kuishi nao kwa amani. Na ikiwa tu tutatumia ramani ambayo Mungu ameweza kutuelekeza kwayo, kwamba tukiifuata tutakaa tukiwa katika njia tutakaa katika njia inayostahili. Na si jambo rahisi vile ambapo tumeendelea kuzungumza hapa kwamba mashemeji ni watu tofauti, hatujakuwa nao, hatuwaelewi, lakini tunapokubali kujifundisha tutaenda katika njia inayofaa. Tumeweza kuangalia tulipokuwa tunaenda katika mapumziko kwamba inawezekana mashemeji kuishi, utaishi namna gani, jinsi ya kuishi nao. Na dada Esther alikuwa amemaliza tu kwa kuzungumza nasi kuhusu mama mkwe na yule msichana wake. Ningependa tu mwalimu utusaidie wosia, kwa sababu mashemeji ni watu ambao lazima tuishi nao. Tunahitaji tu wosia wa kutuelekeza tufanye nini, Mungu anahitaji nini.
Jambo moja ningependa kusema ni kwamba shemeji mwema anahitajika awe na mipaka. Nyumba ambapo dada yako ameolewa haiwezi kuwa tourist resort ya kwamba kila holiday sasa tutaenda kutembea kwa dada yetu.
Kwa mtu fulani,
Na ama ndugu, kwa sababu amepanua nyumba yake vizuri, watu wote jioni wanakuja kusomea kwa nyumba hiyo.
kwa ndugu yao.
It's not a destination ya kujifurahisha na kujifurahisha na television iko hapo na vitu. Jinsi pia naye alisoma kabla hajaoa, na watumie ile ambayo iliyokuwa hapo nyuma. Ningependa kutoa mashauri kutoka na hadithi ya Musa. Baba mkwe anaweza kujifunza katika maisha ya Jethro ambaye alikuwa ni baba mkwe wa Musa. Alikuwa na mpango kwamba niende kutembelea kijana wangu mkwe na nione msichana wangu na wajukuu. Kwa hivyo baba mkwe mwema anaenda anawaona, anawashauri. Alipoenda hapo walifanya mambo mawili ya muhimu. Moja, walifanya ibada. Walifanya ibada, akachukua mnyama, wakati huo kulikuwa na ibada za mnyama, akatoa mnyama. Kwa hivyo baba wakwe wema wanatafuta nafasi pia ya kuabudu na watoto wao.
Wow.
Fanya ibada ya pamoja wakati mwingine, watu enendeni, ingawa kuna changamoto kwamba pengine Kidini hamuambatani, lakini tafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba muna ibada ya kuwaleta pamoja kwa Mungu.
Ni tofauti tofauti.
Kitu cha pili ambacho huyo baba alifanya kinanipendeza na tungeiga hicho, ni ya kwamba alipoona jinsi ambavyo huyo anajisumbua, na vijana wadogo hujisumbua, mwingine anataka kupiga jackpot kwa nini hii ya pesa, na mwingine anataka kujenga manyumba, mwingine anataka kununua gari, mwingine anataka kusoma, mambo mengi anaweza sumbuka. Alipata huyu mtu amesumbuka na mambo mengi kufanya kesi, kamwangalia kama badala ya kusema kwamba huyu kijana anajitesa, alisema wacha nimuite kando, nimshauri.
Ni mzuri.
Baba mkwe mwema, hata mama mkwe mwema, tafuta nafasi uweze kushauri kijana wako, shauri msichana wako, na utaona ameimarika, atafika kiwango kile ambacho kinaweza kuleta heshima.
Wako. Nashukuru. Mchungaji, wosia.
Asante.
Wosia kwa wakwe.
Ningesema katika kitabu cha Proverbs, yani Mithali 14 inasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake.
Mithali.
Na fungu lingine inasema hekima ya mwenye busara humuonesha njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu wadanganya wenyewe. Nasema wasia kwa wakwe, kwa bwana wa msichana wangu ama dada zake. Neno la Mungu linasema wewe kama umeoleka kwa boma ya mtu, enda uwe angalia, study, uangalie hapa wanakaa namna gani. Kuna watu wengine wanaoleka Jumatatu and by next Monday amepanga vitu tofauti, anasema kwamba sitakaa vile mnakaa, mimi nataka sasa kuwaonyesha vile mambo yanaenda.
Hii nyumba.
Anaanza kupanga watu, anaanza hata unaona shamba, anataka kugawa shamba, anaanza kuambia bwana yake, tafadhali ile ujinga imefika mwisho. Sasa serikali, no, if you get married go sit down, uangalie hapa kunaendaje.
Enda.
Kuwa tu mwerefu, lala tu chini uangalie hapa kunaendaje. Mimi nimeona hata paka anaua nyoka, lakini huwa anaenda tu anakaa mahali kijinga tu anaangalia.
Anaangalia.
Hiyo ni jambo lazima. Alafu jambo la pili ni kwamba ile husband ya msichana yule amekuja, wewe pia uwe mtu ambaye una msimamo, kwa sababu watu wengine, bibi anapokuja namna hivi ana take over. Yeye sasa na kazi yako ni kusikiliza tu. Huyu bibi anafuruka watu, wewe unanyamaza tu. Hata wale wakikuja kusema kwamba mke wako anatufuruga, anasema na nyinyi wenyewe mnakuja hapa. Sasa wangeenda wapi? You are the brother. Unakuwa tu maji baridi. Yaani huna msemo. Ni vizuri kukaa chini na kusema kwamba I have this sister na ana behave namna hii. Nina huyu ni choleric, huyu ni sanguine, huyu sasa
Wana tabia tofauti tofauti.
wakikuja wanarudi. Usiwe na shida, wakikuja patia chakula wakule wafurahi, waambie namna hivi. Psychology, unaelewa mtu anasema bibi ya ndugu yetu ni sawa. Baba mkwe pia, hawa ni watoto wadogo, they are learning. Wewe ni mwalimu, endelea kuwapenda na kuwaonyesha. Mama mkwe, saidia msichana huyu ajui mtoto hata anaoga namna gani, give support. Kwa sababu hiyo ndio jinsi ya kujenga familia. Kama familia ya watoto yangu itafail, mimi ndio nimefail.
Wewe ndio umeanguka.
Kwa sababu mimi ndio model, mimi ndio mfano. Kama wanafaulu, mimi ndio nafaulu.
Unafaulu pia.
Hata wanasema kwamba unajua mtoto ya fulani alioa, lakini unaona wanakaa vizuri, hawana shida. Kupigana hii ni ya past, ni mambo ya zamani. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ndoa ni kitu kizuri, lakini amani ni kitu muhimu sana katika familia. Na kile ambacho kinaongoza ndoa ni upendo. Jambo lingine ni uvumilivu.
Kuvumilia.
Tusiwe watu wa kusema haraka, tuende polepole, tusikie huyu anasema nini, learn to listen.
Kusikiliza.
Na hivyo ndivyo nafikiri ndoa ambayo tumekuwa nazo sisi kwa miaka kidogo. Mimi nimeoa miaka michache sana, miaka 36. Lakini bado ninatamani kuishi katika ndoa. Asante.
Amina. Esther, wasichana wanashindwa sana.
Yes.
Mpaka hata kuna vipindi vimetengenezwa juu ya mama mkwe. Yaani kudeal na huyu mama wakati mwingine unashindwa kabisa, nitafanya namna gani?
Tabu.
Watu wanataka wosia kabisa. Na ulikuwa umeanza, labda uongezee kitu pale.
Ya, ningependa kusema kwamba kuna kitu pia ambacho mimi na mume wangu tunafaa kuchunga sana. Ama wale ambao wameoana wanafaa kuchunga sana. Nyinyi kwanza wenyewe kwa nyumba yenu, Iweni na amani na muelewane, kwa sababu msipoelewana, hii staili ya kuitanga watu wakuje mfanye kesi kwa nyumba yenu ndio ni portal, yani ni umefungua nafasi ya watu wengine sasa kujua vile mnaishi na kuleta mashauri yengine hata yenye haifanyi kazi.
Mm. Mhm. Mwanya.
So kuweni na amani nyinyi kwanza wawili, ndio wakati hata mnatofautiana suluhisheni nyinyi wawili.
Mm.
Huko nje hakuna mtu atajua ni nini inaendelea. But kama mtaanza kuitana kwa makesi, madada wa mzee wataanza kusema hata wao ukiwaona hata mimi nakwambia hata bosi wetu anavumilia tu ile tabu ako nayo kwa hiyo nyumba.
Mm.
Yaani wanaanza kunini. Okay, hiyo ni moja kwamba tuweze kuwa na amani sisi kwa sisi.
Mhm.
Ya pili pia ni kwamba kama mume wangu ananitetea na anasimama pamoja na mimi, isiwe sababu ya mimi kufanya nini, kubludoza ama wengine, ati kwa sababu ninajua tu my husband akifika nitamueleza
Yeah. Kukandamiza wale mashemeji. Mm.
Mtetea.
ABCD na ataenda kuwaka huko,
Na atanitetea.
Tenda
Mm.
ataenda kuwaka huko.
kuwasomea.
Okay, hiyo sio sababu, kwa sababu hii uhasama ambayo unaendelesha itafika mwisho na ni wewe tu utalia ya mwisho.
Mm.
Wamama wakwe tunawapenda sana kwa sababu tunamshukuru Mungu kwa sababu yenu, maana pasipo nyinyi ama pasipo ninyi hatungeweza kufika mahali ambapo tumefika. Wazee ambao tuko na wao, ambao tunawapenda sana, wametuzalia watoto wazuri tena warembo. Tunajua ya kwamba mwanzo wao ni nyinyi. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tunawapenda zaidi. Lakini jambo ambalo tunaomba leo kwa unyenyekevu mwingi ni kwamba nichukue kama mtoto wako jinsi ambavyo umemlea mtoto wako, nichukue vile vile. Kwa sababu gani? Usiponichukua vile na ninaishi kwa machozi siku zote, ujue pia Mungu hataruhusu ulale katika kaburi kabla na wewe hujaona matokeo ya yale ambayo ulipanda. Nataka kusema ya kwamba huenda nikakosa amani na pia msichana wako mahali ameolewa pia akakosa amani. Kwa hivyo tuweze kuishi kwa amani. Msichana unayenisikiliza ama mwanamke unayenisikiliza, unayenitazama, kwamba huenda mahali ulipo unajihisi kana kwamba uko jehanamu kwa ajili ya mashemeji. Nataka nikuachie katika kitabu hiki ambacho ni cha Methali 20 aya ni ya 22, ambayo maandiko yanasema ya kwamba usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Nataka kusema ya kwamba mngojee Bwana katika ndoa yako, licha ya kwamba mashemeji wana shida na wewe, mngojee Bwana na usilipe baya kwa baya, kwa sababu kesho yako itang'ara.
Amina. Asante kwa wosia dada Esther, na naamini kwamba unaendelea kutuzungumzia. Mwalimu Bosire, mwanaume katika familia ana jukumu kubwa sana kuleta ule uwiano, yani ama balance kati ya familia yake na familia ya kwao na familia ya mke wake. Ni wosia tu kwa waume katika familia ili waweze kupata motisha.
Kwanza ningependa kusema kwamba mtu yeyote ambaye anakuwa sumu kwa ndoa kwa kutoweza kukaa vyema na wakwe, huyu mtu anaweza kuwekwa katika mkono wa yule mbaya mpinga Kristo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu sasa yeye ndiye uharibu. Kwa hivyo mwanaume, kwa sababu wewe umeleta mke ukachangia ukwe kuwepo, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba umeweza kuchangia kuona kwamba imefaulu.
Mhm. Mm.
Hakuna wakati ambapo unaweza kuwa mkwe kwa kujaribu alafu ndio uingie kwa uhalisi. Kwa hivyo kujifunza kuwa mkwe ni wakati ambapo umeingia katika ndoa. Kwa hivyo wewe ni mwanafunzi ambaye unahitajika ujifunze kwa urahisi sana, kwa kuwa mwangalifu, kwa kuwa msikilizaji mwema, kwa kutazama wengine walifaulu namna gani, namna hiyo.
Mm. Mm.
Kitu ambayo ningependa kumalizia ni kwamba Biblia inatuambia katika Waefeso mlango wa 5 aya 15 ya kwamba angalieni sana jinsi mnavyoenenda, msienende kama watu wasio na hekima, bali enendeni kama walio na hekima.
Mm. Mm. Hekima.
Kwa hiyo katika ndoa, uwe ni mkwe, msichana, mvulana, awe ni baba, kila mmoja anahitaji kuwa na hekima, kukaa vizuri ili ndoa iweze kufaulu.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukiona kwamba umeharibu ndoa, wewe umecheza mchezo wa upande wa giza. Lakini ukiona umechangia katika kufaulu kwa ndoa yoyote, umecheza katika upande wa nuru.
Mhm.
Na ni vizuri kucheza katika upande wa nuru.
Asante sana mwalimu. Mchungaji, katika kumalizia.
Nasema asante. Kuna watu wana machozi.
Unajua watu wanapooleka ama kuoana, that is the last thing you can do in life. Uoleke ama uoe. Hakuna kitu kingine, ukimaliza hapo umemaliza. Kwa hivyo watu wengi wanatarajia kwamba ndoa ni mahali ambapo ninaenda kupumzika. Lakini kuna kitu anasema kwamba ndoa ni shule ambayo huwezi kugraduate, yani huwezi
Graduate.
Kuhitimu.
kuhitimu. Kuna mambo yanatukuja kila wakati. Wito wangu tu ni kwamba katika kitabu cha Warumi 12 fungu la 14 anasema, watakieni baraka wote wanaowadhulumu ninyi. Naam, watakieni baraka na wale wala msiwalaani. Furahini pamoja na wanaofurahi. Lieni pamoja na wanaolia. Ishini kwa kupatana vyema nyinyi kwa ninyi. Msijitakie makuu bali mjishughulishe na madogo. Msijione kuwa wenye hekima sana. Na msilipe ovu kwa ovu. Kwa hivyo ukimtegemea Mungu utaona furaha katika ndoa. Try to ignore some things. Isiwe kila kitu kikuja inakuweka hasira, unakuwa na huzuni. Mungu hakutaka namna hiyo. Mungu anataka tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo na kwa kuvumiliana. Kwa hivyo mkubali kwamba ndoa ni takatifu na ndoa inahitaji, tunapojifunza namna hivi tunaanza kusahihisha sehemu ambazo hatukwenda vizuri. Lakini zaidi mweke Mungu awe ndio mwanzo na mwisho wa familia yenu.
Kwa hivyo jambo ambalo tunamaliza nalo, na nawashukuru walimu wetu kwa sababu baada ya mambo haya yote, vita vya mashemeji na kutoelewana na kutafuta njia vile tunavyoishi, tumemaliza na jambo kwamba tumweke Mungu katika mahusiano haya.
Mbele.
Ikiwa Mungu atakuwa katika mahusiano haya, inamaanisha kwamba tutakuwa na barabara ambayo imenyooka.
Amina.
Nitajua mipaka huko wapi, nitajua vile nitamheshimu baba mkwe wangu, mama mkwe wangu, nitaishi aje na madada za mke wangu, na mambo haya yote yatawezesha jamii kuishi kwa njia ambayo inamtukuza Mungu. Imekuwa ni furaha iliyoje, mtazamaji mpendwa, wewe kujumuika pamoja nasi. Tunafurahi kwa sababu wewe umeweza kupata kitu katika mada ambayo tumekuwa tunazungumzia juu ya mashemeji. Na huenda tusikuwe na uwezo wa kufikia kimwili kwamba tuweze kukusaidia, lakini tunaamini kwamba neno ambalo umelipata katika mazungumzo haya litakusaidia wewe kuwa mwanandoa mzuri, utakuwa shemeji mzuri, utakuwa baba mkwe mzuri, mama mkwe mzuri, na jina la Mungu litatukuzwa katika maisha yako. Tunashukuru na tunaamini kwamba utajumuika nasi wiki lijalo kwa ajili ya mada nyingine ambayo Mungu atatuwezesha kufanya. Barikiwa sana, ishi kwa amani na kile ambaye unakutana naye. Barikiwa sana.